Tunatazama fasahatul kalima, fasaha ya maneno. Aibu ya kwanza tukasema ni kupandana kwa herufi. Je, huko kupandana kwa herufi kuna kuwaje? Nao ni wasifu wa neno, yani sifa ya neno isiwe ni neno ambalo sifa yake limepandana pandana, lakini kadhalika lisiwe hilo neno lina mpandano mpandano ambao pia mpandano huo utawajibisha nini? Suubati adaiha, ugumu wa kulitamka mara kwa mara. Ukitamka mara mbili mara tatu unatamka vya ovyo ovyo. Bisababi kauni hurufi lkalima, kwa sababu ya kuwa harufi za neno lenyewe zinakuwaje? Mutaqaribatal makhariji, makhariji yake yanakaribiana, basi hiyo neno litakuwa ni katika maneno yasiyo fasaha. Katika mfumo wa uzito wa maneno na ugumu na mfano wa hayo, zimegawanywa katika maeneo mangapi? Mawili. Aina ya kwanza, shadidu fi thiqali. Kuna neno linaweza likawa zito sana, kama neno sema vash. Wewe mwenyewe tamka hilo neno, tutaliona avash. Hili neno sio fasaha, linawajibisha kuwa zito katika masikio na ni gumu katika utamkaji wake. Wanahau, na mfano neno linalosomeka hu hu. Hili sio neno fasaha kwa sababu lina nini? Harufi zake mutaqaribatul makhariji. Haya sio maneno fasaha. Aina ya pili tunasema wa khafifun, au neno kuwa jepesi sana, kanaknakati, annaknakato. Haya maneno watu wa balagha wanasema sio fasaha kwa sababu kuna tanafurul huruf, harufi zimepandana. Kisha baada ya hapo tutakuja kutazama nini? Tutakuja kutazama kitu ambacho kinachoitwa gharabatul istimal. Kuna maneno mageni katika matumizi yake. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini leo tunaendelea katika fani ya balagha. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tunaendelea katika darsa yetu na hasa bado tunaendelea kutazama fasahatul kalima, kwa maana ufasaha wa maneno. Yani balagha inamtambua mtu fasihun na inamtambua mtu balighun. Tukimzungumza fasihun, alladhi yuqimu alhurufa duna almaana, ni yule ambaye anaweza kutaja vizuri harufi lakini maana haelewi, au hata kama anaijua maana lakini hajui makasidi ya ndani. Huyo anamwita, anaitwa nani? Fasihun, ni mtu fasaha, sawa. Lakini kadhalika balagha inamjua mtu balighun. Balighu ni mtu ambaye yuqimu alhurufa wal maana, sawa, anajua kusoma vizuri, harufi zinatoka mahala pake na maana ya anachokikusudia anakijua vizuri, huyo ndio anaitwa balighun. Kwa hiyo katika jamii za watu, watu wamegawanyika hivyo. Kuna mtu mwingine yeye ni fasihu tu, fasaha wa kusema, lakini maarifa yanachokisema hana. Hayo mambo yapo sana. Kwa hiyo msishangae kumwona mtu anasoma vizuri sana aya, anasoma vizuri sana hadithi, anasoma vizuri sana maneno ya Bwana Mtume, ukahisi ndo kaelewa. Huyo ni fasaha wa kusoma au kusema, lakini ufasaha wa maarifa, ubalagha hana. Sawa, tunakwenda sawa. Kwa hiyo leo tunatazama fasahatul kalima, fasaha ya maneno. Katika darsa iliyopita tuliona ili maneno yawe fasaha lazima yawe yamesalimika kutokana na aibu ngapi? Nne. Aibu ya kwanza tukaona tanafurul huruf, yani neno hilo lisiwe limepandana pandana nini harufi zake. Hiyo ndo aibu ya kwanza. Aibu ya pili tukaona nini? Gharabatul istimal, maana yake yani lisiwe neno geni katika matumizi yake, yani neno ndio linaonekana geni sana katika matumizi yake, lazima liwe neno maarufu linajulikana, ndio maana yake, sawa. Lakini tukaona aibu ya tatu mukhalafatul qiyasi, yani ni kuja neno ambalo linapingana na qiyas au vipimo vya sarfa, sawa. Na aibu ya nne karahatu fi sam'i, kwa maana kuwa linachukiza katika masikio hilo neno lenyewe. Tumeona sawa. Sasa leo tunaanza kuchambua tanafurul huruf, kwa maana neno lilio fasaha ambalo limesalimika kutokana na aibu nne. Aibu ya kwanza tukasema ni kupandana kwa herufi. Je, huko kupandana kwa herufi kuna kuwaje? Ili wewe ambaye unayejifunza uweze kufahamu vizuri fasaha inakuwaje katika neno. Tunakwenda sawa? Tunasema tanafurul hurufi, kwa maana kupandana kwa herufi ni nini? Huwa wasfu fil kalima, nao ni wasifu wa neno, yani sifa ya neno isiwe ni neno ambalo sifa yake limepandana pandana. Tunakwenda sawa? Ndiyo maana yake. Tena mpandano ambao yujibu thaqilaha, unayowajibisha kulifanya neno hilo kuwa zito, yani isiwe ni mpandano ambao unaofanya neno kuwa zito ala sam'i, katika masikio ya huyu mwanadamu. Lakini kadhalika lisiwe hilo neno lina mpandano ambao pia mpandano huo utawajibisha nini? Suubati adaiha, ugumu wa kulitamka mara kwa mara. Ukitamka mara mbili mara tatu unatamka vya ovyo ovyo, Yani unaweza hata ukatukana au ukasema vitu ambavyo havikutarajiwa kama ungesema hivyo. Lisiwe neno lipo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tena bilisani, katika ulimi. Bisababi kauni hurufi lkalima, kwa sababu ya kuwa harufi za neno lenyewe zinakuwaje? Mutaqaribatal makhariji, makhariji yake yanakaribiana, yani aina ya kutamka kwake kuna karibiana, isiwe hivyo. Sawa? Kwa ukiliona neno harufi zake zinakuwa mutaqaribatal makhariji, kwa maana makhariji yake namna yanavyotamkwa, harufi zake namna zinavyotamkwa zinakaribiana karibiana, basi hiyo neno litakuwa ni katika maneno yasiyo fasaha. Tunakwenda sawa? Wa huwa nauan, na hizi yani katika mfumo wa uzito wa maneno na ugumu na mfano wa hayo zimegawanywa katika maeneo mangapi? Mawili. Tunakwenda sawa? Jambo la kwanza au aina ya kwanza, shadidu fi thiqali. Kuna neno linaweza likawa zito sana, yani zito sana, kadhash, kama neno sema dhash, wewe mwenyewe tamka hilo neno tutaliona adhash, adhash, hatari, unaweza hata ukauma ulimi, habari yako ikaishia hapo. Sawa? Ili neno adhash, sawa, lilmaudhi'i lkhashni, katika sehemu iliyokwaruzika, ndiyo baadhi ya Waarabu wanaita nini? Adhash. Sasa hili neno sio fasaha kwa sababu lina nini? Linawajibisha kuwa zito katika masikio na ni gumu katika utamkaji wake, hasa katika ulimi wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo tunasema neno likiwa katika mfumo wa namna hii, kwa mujibu wa watu wa balagha, linatoka katika sifa ya kuwa fasaha. Tunakwenda sawa hapo? Kadhash lilmaudhi'i lkhashni, kwa ajili ya sehemu yenye mikwaruzo au michubuko. Sawa? Wanahau, na mfano neno linalosomeka hu hu. Sikiza hilo neno hu hu. Wewe mzee unanielewa? Hilo neno linasomekaje? Hu hu. Yaani wewe mwenyewe ukitaka kulitamka kwanza unajiweka sawa sawa, alafu unakaa vizuri usije ukadondoka au hata kwa hiyo neno hili linalosomeka hu hu linabatin, hii ni kwa ajili ya mmea ambao taraahu libilu, wanaokula ngamia. Tunakwenda sawa? Min qauli arabi, kutoka katika kauli ya Muarabu. Ukisikia Arabi ni Mwarabu wa vijijini, mshamba maana yake, sawa? Ambaye huyo anasema taraktu naqati tar'al hu'hu'a, niliwaacha ngamia zangu wanakula nini? Alhu'hu'a, wanakula mti unaitwa alhu'hu'a. Sasa haya maneno au neno linapokuja katika hali ya namna hii, kwa mujibu wa watu wa balagha, hu, hili sio neno fasaha kwa sababu lina nini? Harufi zake mutaqaribatul makhariji, sawa? Yani namna anavyotamkwa zile herufi zinakaribiana karibiana. Sasa neno linakuwa la hatari kidogo katika hali za namna hii. Kwa mazingira kama haya, huyu hatumwiti mtu fasaha anapotamka tamka maneno namna hii. Haya sio maneno fasaha. Kwa hiyo kuna watu pia wanatamka maneno ya namna hii katika sheria, umenielewa? Na kuna watu wanatamka maneno ya namna hii katika jamii. Tunakwenda sawa? Yapo maneno ukitamka yanakuwa sio fasaha kutokana na namna yalivyo katika utaratibu wake. Tunakwenda vizuri eh? Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo Arabi wanasema taraktu naqati tar'al hu'hu'a. Sawa? Hiyo sio lugha fasaha kwa mujibu wa watu wa balagha, ingawa yanatumika lakini sio fasaha. Tunakwenda sawa? Lakini aina ya pili tuliona, aina ya kwanza ni shadidu fi thiqal, ni neno kuwa zito sana. Aina ya pili tunasema wa khafifun, au neno kuwa jepesi sana.
Kanaqnaqati, annaqnaqato, annaqnaqato. Unaliona hilo neno eh? Annaqnaqato, sawa. Kanaqnaqa, naqnaqa. Tulisoma kuna shaqshaqa yushakshiku shaqshaqatan wa shiqshaqa wakati huo eh? Sasa kanaqnaqa, ukisikia neno naqnaqa, sawa, li sauti dhifdai, hii ni sauti dhafadi, sauti ya vyura. Wakati wanalia wale vyura ndio inaitwa naqnaqa, sawa. Na Mtume anasema la taqtulu dhafadi'a, sawa, msiwaue nani? Vyura, fa inna naqiqaha tasbihun, yani ile naqiqi yake kuwa analialia vile chura ndo anamsabihi Mungu, ujue. Si tunaelewana vizuri eh? Ukisikia chura analia vile usifikiri anacheza pale pale, subhanallah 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 subhanallah, we hujui tu. Kwa hiyo ukiwaona watu wanafanya dhikri zao za kukohoa, tulia tu, we hujui tu, wanamtaja Mungu pale. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kadhalika wa khafif, na inawezekana ikawa neno jepesi sana, kanaqnaqa, kama neno naqnaqa li sauti dhifdai, kwa sauti ya nani? Adhafadi, sauti ya vyura. Wanuqahu, annuqahu, sikiza neno hilo annuqahu, sawa. Lilmai ladhbi safi, maji yanapokuwa meupe alafu masafi ndo anaita annuqahu. Maneno ya hatari hatari, ya balagha inakataa ya maneno haya, sio haya. Katika fasaha hakuna maneno ya namna hii. Tunakwenda sawa? Wanahau, na neno na mfano neno linalosomeka mustashziratu, mustashziratun, mustashziratun. Lazima ujiweke sawa sawa kwanza ndio utamke. Hivi hivi unaweza ukajikuta umeanguka chini, ni hatari kidogo, sawa. Mustashziratun, sawa. Min qauli Mri'il Qais, sawa. Hii ni katika kauli ya mmoja katika washairi anaitwa Mruul Qais, bwana mkubwa huyu Ibnu Hajar Al-Kindi, sawa. Tutakuja kumuona, tutamsoma wasifu wake katika darsa lijalo, tumuone Ibnul Qais, yani Mruul Qais ni nani huyu? Ibnu Hajar Al-Kindi, bwana mkubwa huyu, sawa. Yeye alikuwa anafanyaje? Yasifu sha'ra ibnati ammihi, akisifia nywele za binti wa babake mdogo, yani anatongoza sasa. Kwa hiyo anatengeneza sifa, nywele zako kadha kadha, ndo anatumia neno mustashziratun. Neno lenyewe halipo katika fasaha, kwa kuwa yeye mwenyewe sio fasaha. Maanake ukisikia mtu anatongoza, maanake sio fasaha, ujue. Unanielewa maana ya fasaha? Fasaha huo unamaanisha unachokisema. Mimi nitakuoa mimi alafu uowi. Wewe sio fasaha. Waje fasaha mtu wa namna hiyo? Wewe mzee Ahmadi unanielewa? Haya, ndio mambo yako sasa. Mustashziratun ni neno gumu kabisa. Min qauli Mri'il Qais, natoka kwa mshairi anaitwa Mruul Qaisi, bwana mkubwa anaitwa Ibn Hajar Al-Kindi huyu. Yasifu sha'ra ibnati ammihi, yeye anasifia nywele za nani? Za mtoto wa mama yake mdogo, yani mtoto wa ammi kwa Waarabu ndo anayefaa kuolewa. Tunakwenda sawa? Ndio iko hivyo, hata sheria iko hivyo. Wewe ukitaka kumuoa mtoto wa nani? Wa mamako mdogo unaoa, au mtoto wa mama mkubwa unaoa. Sheria haina shida katika hilo. Haya, kazi hiyo sasa. Lakini kuna ghadairuhu yeye anasema sasa, yule bwana mkubwa alikuwa anasema katika ile shairi yake sasa, ndo alikuwa anasema hivi: ghadairuhum mustashziratul ula tadhillu aluqasa fi muthanna wa mursal. Anasema namna zilivyosukwa zile nywele, misuko yake na mustashziratul ula, imepanda juu na inapendeza. Tadhillu aluqasa fi mathanna wa mursal, inaweza hata kumpoteza mtu aliyotumwa dukani akasahau duka, akabakia anashangaa zile nywele. Haja walivyokuwa hatari, unaingia kwenye 18 hivi hivi, kumbe msanii huyu anafanya sanaa.
Unaona hatari? Al-uqasa fi mathanna wa mursali. Tunakwenda sawa? Yaani umesukwa mabutu mabutu yale. Mabutu si unajua? Zai, si unajua mabutu? Mabutu ni zile nywele wanasuka kama vitunguu. Kule Kigoma wanaita mabutu. Sasa sijui uko wanaita nini. Tunasukasukwa hivi hivi kama vitunguu yani. Mafungu ndo anaita mabutu. Seseseko, ngwendu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa hiyo katika mujibu wa watu wa balagha wanatazama ili neno liwe fasaha lazima liwe limesalimika kutokana na aibu ngapi? Nne. Tumeona aibu ya kwanza ni nini? Tanafurul huruf, ni neno lisiwe limepandana pandana. Hebu angalia hili neno mustashziratun, wewe unalionaje? Herufi zimepandana, zieleweki. Ukiambiwa usome mara tano mara sita kwa haraka haraka hapa, lazima useme vitu vya mauzauza. Angalia ho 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 ho. Sio ni hatari. Anaknaka. Sio hatari. Lakini kadhalika maneno watu wa balagha wanasema sio fasaha kwa sababu kuna tanafurul huruf, harufi zimepandana. Kisha baada ya hapo tutakuja kutazama nini? Tutakuja kutazama kitu ambacho kinachoitwa gharabatul istimal. Kuna maneno mageni katika matumizi yake. Kisha baada ya hapo tutakuja kutazama mukhalafatul qiyasi. Kuna maneno yanatofautiana na vipimo vya sarfa. Kisha baada ya hapo tutakuja karahatu fi sam'i, maneno ambayo hayafai kusikia kabisa, yanachukiza masikioni. Akija mtu anatukana tukana watu, huyo sio fasaha. Yaani maneno yake anazungumza si maneno fasaha, kwa sababu ni maneno yanachukiza mtu kuyasikia katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukisoma balagha unakuwa na adabu, unakuwa na heshima, unakuwa na maarifa, unakuwa na ilmu, unakuwa na ujuzi na mfano wa hayo biidhnillah. Ukikosa balagha unakuwa huna adabu, hauna elimu, hauna maarifa, hauna ujuzi, upo upo tu, hata kama ukijinasibisha unayo, kumbe huna katika mazingira kama haya. Allah tujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa, ndugu zangu, kitabu tunachosomesha ni hiki kinachoitwa Jawahiru Albalagha cha bwana mkubwa Asayid Ahmad Al-Hashimi. Hiki ndio kitabu tunachosomesha. Kwa hiyo wale wazee wa PDF, nendeni katika PDF zenu mtakipata hiki kitabu, lakini pia madukani vinapatikana kwa wingi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na mwisho kabisa niseme ndugu zangu, tumekuwa katika wiki moja hivi hatujapatikana kwa sababu ya vyombo vyetu, kwa maana kamera zetu zimeharibika. Ndio maana mmetuona katika hali namna hiyo. Anaweza kutusapoti katika hili insha Allah, basi atusapoti ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Na mwisho niseme, Mwenyezi Mungu, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi wapelekee thawabu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.